Tuna hoja nyingi kwenye eneo hili zinaulizwa na wananchi. Jana baadhi tumefafanua. Kwa mfano, mtu anaambiwa hii chanjo ya Johnson Johnson mbaya, ilishazuiwa Marekani. Bahati mbaya sana umesema hapa Askofu Kakobe kwamba sayantia, hata mimi nimejifunza ni maarifa, kumbe ndio maana yake. Basi sisi tunatakiwa watu nchi hii wasome sana hiyo sayansi, lakini wengi wanakimbia sana hiyo sayansi, kumbe ndio tunakoenda kupotelea kule, kwa sababu sasa kama mambo haya yanahitaji sayansi, alafu mtu ana simu inayoweza kumfundisha sayansi, anatumia tu, bwana nichangie mchango sijui wa nini, bwana tende sehemu fulani tukasherekee. Hata akipewa taarifa iliyotengenezwa mahala fulani, hata yeye mwenyewe hawezi kutengeneza swali. Yaani hata kwenye Google hajawahi kupita. Mule kuna application moja inaitwa Google, hajawahi kusearch hata siku moja. Yeye anaishia kwenye WhatsApp tu na kupokea vitu vilivyopakuliwa kwenye Google, vimeshapotoshwa, yeye anaenda navyo. Watu wengi watapotea kwa kukosa maarifa, ingawa maarifa yapo kwenye simu zao hizi. Kwa hiyo lazima Watanzania anapopokea kitu, well, na wewe ingia kwenye Google, ulize hicho kitu, zitakuja information zote, utaweza kucompare, kulinganisha na kuona hii niende nayo au na mimi niulize swali. Wengi wamepotelea hapo. Sasa mimi nakuwa nafanya kazi, wananirushia mimi, sio wanajua namba zangu. Mimi sasa nafanya kazi ya kwenda kwenye Google napakua na wapelekea zilizo sahihi. Sasa naambia ndugu zangu, hii vipi sasa? Kwa hiyo simu hizi nyingi, mambo yanayozunguka ni mambo mabaya, mambo mema yapo kwenye Google na wewe kasearch. Leo wanazungusha wanasema kwa nini wanachoma watu sindano bila gloves? Huko kwenye Google ukisema tu use of gloves during vaccination, linakuja karatasi kama hili hapa la kisayansi, linakueleza hivi: gloves are not recommended for most vaccination administration and are not required for COVID vaccine unless the person administering the vaccine is likely to come into contact with the potentially infectious body fluids. Yani wala sio muhimu. Labda huyo mtu unayetaka kumchanja ngozi yake unaona kabisa ina majimaji fulani anaweza kucontaminate wewe, au wewe mwenyewe una majimaji fulani unaweza kumcontaminate yule. Otherwise unatumia habari ya sanitizer, unamchoma mtu sindano, unaondoka. Ndio ulimwengu huu. Na wanasema actually hizo gloves ndio zinaweza zikawa tatizo kabisa. If gloves used improperly, gloves can increase the likelihood of spreading germs. Mambo yapo tu. Sasa hapa sasa mashallah itakuja sasa kwa lugha gani ndio shida sasa. Hapa sasa ni shida. Huko kwenye Google search, maana kuna lugha ya Google search. Ndio maana sisi tumejikita kuelimisha kwenye lugha zetu za kawaida ili watu waelewe kwamba kwanza kuna majibu, lakini pia tuwasaidie kuelewa. Johnson Johnson nilisema jana ilisitishwa siku kama 10 tu ikarejeshwa tarehe 11 Aprili, tarehe 23 Aprili ikarudi. Inatumika Marekani na imeshatumika kama dozi milioni 8 so far na katika nchi kama 50. Kwa hiyo mambo haya tunaoletewa mle tukaanza kugawana taarifa yana majibu humo humo ya ufafanuzi, tujifunze kuingia na kupata. Aombaye leo mpe leo. Ni kwa hiari, wangapi watachanja? Haya, zinakuja, zitakuwepo hapo baada ya kikao, nyinyi hiari yenu. Kwa hiyo sasa hapa jana Mheshimiwa Rais kaonyesha mfano, mawaziri wameonyesha mfano akiwemo waziri mkuu, na mimi nimeonyesha mfano, na leo mume wangu nimemleta naye aje afanye, akirudi nyumbani wote tumechanjwa. Tunawalinda wanaotuhusu na tunajilinda wenyewe. Mume wangu utaongoza? Mimi jana niliongoza. Huyu hapa. Kwa hiyo mtakuwa naye kwa siku hii ya leo. Lakini pia naomba kitu kingine nataka kusema hapa. Tukumbuke kwamba jamani, tunaelimisha hata darasani. Watu wanaelimishwa, wanaelimishwa, wanaenda tuition pamoja, wanaofaulu wachache, wengine wanafeli. Ndio maisha yalivyo. Sisi hatutachoka kuelimisha mpaka yule wa mwisho atakaposema nimeacha shule. Basi akajaribu shule nyingine. Lakini sisi tutaelimisha, tutakuwa wapole na wavumilivu kwenye kuelimisha. Aha, tunaanza kusambaza chanjo kwenye mikoa yote kuanzia leo hii. Dar es Salaam tumesema wakachukue, wajipange na mkuu wa mkoa siku ya uzinduzi na vituo vitangazwe. Kwa hiyo naelekeza na mikoa yote kupitia kikao chako wajue ndani ya siku 7 zijazo watakuwa na chanjo huko waliko, waandae vile vituo walivyoambiwa, kazi ianze. Zikifika, alafu wale waliokuwa kundi lengwa wakaanza kusuasua, wapewe kundi linalofuata, apewe mtu anayetaka. Zege ya lilali.
Na tukichukua data tukaona kwamba kule wenzako wanajenga gorofa, wewe zege limelala, tunazichukua tunazipeleka kule, wala hata hatulazimishani. Tunapeana taarifa tu. Yaani hapa tunapeana tu taarifa za mpangilio wa ufanyaji kazi. Sio sasa mtu aseme za kwangu, za kwako mbona uzitumii? Maanake dozi ziko milioni 1, sasa zinatakiwa tujue ambao wako tayari waende wakazitumie, kazi iishe. Huko kwenye mikoa mwongozo umesema makundi maalum ambayo yapo, lakini kuna makundi mengine maalum kama wazee wa mila tumesema waingizwe. Jua kwa wapi? Wameomba. Ehe, kuna society, kuna vituo vya private, watumishi wa afya wako private facilities, lakini kwa mfano Aga Khan Foundation wako hapa na wenyewe wanahudumia wagonjwa wale wale. Hiyo sasa itakuwa ndani ya mkoa husika kutambua hizi taasisi zote zilizoko kwenye kipaumbele kama ilivyo kwenye mwongozo. Lakini wakiona kwamba kasi bado ndogo, wanahamisha, wanakwenda kwenye kipaumbele cha watu wengine. Nyie ni watu muhimu, tutawajengea uwezo kama nilivyosema, muelewe. Mkielewa nyinyi, wameelewa wengi. Na mtu angetaka kutuua, ndugu zangu, mimi sielewi hivi anakwenda kuua watu wazima au kuua watoto? Unajua kile kikaa nikiwaza hivi tunatumia sisi mahesabu gani? Ukitaka kuifuta Afrika, si upite kwa watoto? Pita kwenye chanjo za watoto tu, kimya kimya, walishaziamini, wameshajisahau labda. Pita huko, futa watoto, alafu hao wazee wanazeeka wanakufa wenyewe, hapo kunakuwa hamna wanaokuwa, biashara imeisha. Sasa unaanza tena hawa ambao hata kuzaa wamemaliza, afu waue iweje? Wakati kuna hawa wanakuja watazaa. Mimi saa nyingine nakaa nawaza anyway, inasema uelewa mbalimbali na wenyewe ni neema duniani. Kama nilivyosema, kuna watu watahudhuria msikitini, we ikifika kufunga wanakimbia. Watahudhuria kanisani, we ukifika njoo mbele upige bocho, wamelala mbele. Kwa hiyo haya mambo ndio hivyo tulivyo tu, lakini acha watu watoe mawazo yao na si tujibu mawazo yao. Atakayeelewa somo atapata A, asiyeelewa atabadilisha kombi, atakwenda kutafuta utaratibu mwingine. Lakini pia tuna mambo mengi tunaweza tukafanywa fujo. Kuna kondom, kuna dawa za TB, dawa za malaria, dawa sijui za nini, za ukimwi, kote huko zinatoka huko nje, tunazikagua kwa mifumo ile ile kama nilivyosema. Sasa sijui tunatumia utaratibu gani kusema hii huyu mwizi ushampigia kelele toka mwaka jana, unamwambia utatuua, hivi anakuja na hicho kitu anakipitishaje? Mimi nawaza tu, sielewi kama mnawaza sawa na mimi au sio. Haya, lakini ni clarify kitu kimoja, kumekuwa na kichaka. Mimi nafyeka tu vichaka wanakojifichia wapotoshaji. Huyu mama alituambia nyungu, tena akamchukua na bebi wake wakapiga nyungu mubashara. Nyungu sijui malimao wakala sijui nini. Sasa mimi nasema ndio tulifanya hivyo. Si tulifanya na mazoezi tulikimbia. Hasa wakati ule nani asimame aniambie, kwani nyinyi mlitaka mfanye nini? Mnyonge mnyonge na haki zake mpo. Wengi mmeponea hizo hizo. Kipindi hicho chanjo hamna, chanjo hazieleweki. Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli akasema hivi, chanjo hizi msizikimbilie kimbilie. Tarehe 27 Januari, na hata huko nyuma alishaanza kusema 27 Januari 2021, msizikimbilie kimbilie machanjo mpaka mjiridhishe. Ndio hicho kisikia mimi. Sasa wakati tunajiridhisha ndio tufe sasa. Sasa tutajiridhishaje sasa? Eti she. Si lazima tupambane. Tunapambana kwa namna gani? Tunarudi kwenye silaha zetu za jadi, tukazichukua tukazitumia, watu wameponea hizo hizo. Uongo ndugu zangu? Sasa kwa nini mimi nabebeshwa kesi hapa? Najivunia kubebeshwa kesi yenye haki, ni ushujaa. Nilifanya na tutaendelea kuzifanya kwenye magonjwa mengine yote, na hata sasa hivi kutumia tiba asili sio mwiko. Tuna baraza la tiba asili, tiba asili zinatengenezwa, zinasajiliwa, tuna NIMR, tuna mkemia mkuu anazi analyze, zitaendelea kutumika na wala hazizuliani na hizi chanjo. Ndugu yangu wewe tumia, zitakusaidia na mambo mengine. Zingine hizi mbwembwe tu. Kule nyumbani akina mama tukizaa watoto wengi, yani kuna mtoto tu yeye waga akubali hata umnunulie nguo ya Christmas iwe nzuri namna gani, yani yeye hataki tu, anataka ya mwenzake. Baba hata afanyeje na mama, yeye hataki tu, yeye naye kaumbwa hivyo hivyo tu. Chanjo hazipo, hawaleti chanjo. Zikija, kwa nini wameleta wameacha nyungu? Yani vurugu tu. Kwa hiyo hayo jamani, yasiwakatishe tamaa.
Vyote tunavitumia wala havizuliani. Tulitumia vikatusaidia, imekuja silaha bora zaidi tunaitumia pamoja na vile tulivyo navyo tunavitumia, vitaendelea kutusaidia kwenye mambo mengine mbalimbali.